Sawa. So
But kwanza sana sana nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua, nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje, hata nilikuwa nimeongea na bro Newton wakikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay.
Ah, Newton.
Huyu ndio mpenzi wako?
Hapana, huyu ni bro.
Eh. Ah, ni aje bro?
Poa sana. Kamera ni nini?
Hatuna ubaya bro.
Ah, wewe kwani hujui Lamu?
Ai, ai.
Bro si huyu acha huyu ni Lamu. Mimi ndo nimewaleta hapa.
Mimi naitwa Lamonike bro. Mimi naitwa Lamonike na huwa nafanya loyalty. Uko na mpenzi kwanza?
Ah.
Uko single? Leo kuna nguvu na bado tunaanza kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. Mnaponiangalia hapa, mkiangalia kabisa niko Jomo Kenyatta International kabisa, na hapa karibu ukiniangalia kuna hapo Jomo Kenyatta International Arrivals. So kuna mwanamke fulani mmoja ambaye nimekuja kuangalia kabisa because alisema kuwa mambo ni yelele zaidi. So mwanamke mmoja ambaye anaitwa Mary, Mary mwenyewe yuko sehemu inaitwa ako yuko Saudi Arabia. So akaniambia akona mpenzi wake ambaye kwa kweli anampenda kiukweli na hakuna kitu ambacho kitafanya maybe waachane kwa udi na ufumba, because pia alinielezea kuwa kuna vitu vingi sana vimehappen kwenye maisha yake, kando na maisha yake, na vitu vingi sana ndio hivyo vinafanya yeye mwenyewe kupitia changamoto mingi za maisha, lakini pia anashukuru Mungu ana mpenzi ambaye anampenda. Lakini pia kuna vingi sana ambavyo ningetamani aeleze mwenyewe because alisema kuwa alikuwa na mpenzi ambaye waliachana tena wakarudiana. So itakuwa ni vizuri zaidi tumsubiri tuone pia mpenzi wake akija, because mimi labda mpenzi wake yuko hapa na siwezi jua yuko wapi. Yeah, because mimi mwenyewe sijui vile mwanamke wake anavyoonekana. So mimi nasubiri kabisa tuone vile itakuwa, because mimi furaha yangu ni kuona kabisa watu wanapendana na watu wako very very loyal, because hiyo ndio furaha yangu. For now what I'll say ni baadaye tusubiri kidogo, maana kwa sasa ni kama bado hajafika, na akifika hivi nitarudi ili niweze kuwafuatilisha kila kitu ili mambo iwe ni fresh barida. Bye bye, mpaka baadaye baadaye. Hello wanangu wa nguvu. Sasa ndio hivyo watu wanakuja, cameraman ukiangalia kabisa kule, ndio hivyo watu wanaendelea kukuja. So ndio hivyo sasa nataka kuona kabisa vile mambo inakuwa because Mary aliniambia muda ndio huu. So mimi nasubiri kabisa nione kama na yeye pia anakuja na watu wengine because mimi by the way furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko vizuri na mambo imekuwa ni yelele zaidi, na hiyo ndio furaha yangu because sasa hata subiri subiri kidogo because nataka kujua kwa nini watu wanapendana. So mimi by the way sijui bwanake, so I'm just waiting. So nasubiri nione vile mambo inakuwa huku, tuone vile mambo inakuwa yelele kabisa. So let me try to be some patient, nijue vile mambo inakuwa kabisa. Naona wengine wamependana hapa kabisa, mambo inakuwa vizuri na inakuwa yelele zaidi. Kamera niko mchafu ama niko musuli? Niko musuli kabisa. Kuna mwanamke fulani naona kule, na I think hizo ndo nguo alikuwa amenitumia, na hebu nimsubiri. Acha nimsubiri nione kama ni yeye ama ndo hivyo. I think ni yeye. Cameraman, huyu ni yeye. Si ndio? Wacha nimuone kabisa. Mambo iwe ni yelele kabisa. Mambo ni mzuri kabisa. Hello.
Nitakwambia.
Hello. Mambo. Uko aje?
Fiti sana.
Uko fiti?
Kai, kumbe ndio unajua nashindwa mko wapi?
Mimi nilikuwa nimekuona kwa sababu najua hiyo nguo naijua vizuri.
Oh, asante. Oh yeah. Nilikuwa nimekutumia hata picha eh.
Ulikuwa unanitumia picha. Uko aje?
Niko poa.
Hata mimi niko poa.
Aha.
Sina maneno kabisa.
Aha. Naona huku mnaendelea tu vizuri, nilikuwa nimemiss huku.
Jamani. Yaani Saudi nasikia watu watengenezaje nywele, wewe umetengenezaje?
Ah ah. Hakuna hiyo time. Alafu naona nywele yangu ni poa, so ni rahisi hata kushika nini haraka.
Oh, okay.
Eh.
Okay, so mimi nimeshukuru sana kukuona by the way.
Aha.
My happiness ni kukuona wewe na nikikuona hivi nafurahi sana.
Eh. Okay. Hata mimi nimebambika juu nimekutafuta. Lakini finally nimekumeet.
Yeah, by the way, I've been very busy because unajua hiyo ndio time yako na ni nini.
Eh.
So, bwanako yuko wapi? Because unaniambia anafaa kuja huko.
Kai, mimi bwanangu hata sijui saizi ako wapi. Juu hajashika simu yangu. No, for 2 days. Sijaongea na yeye for 2 days saizi.
Like, ulikuwa umemwambia anakuja?
Juu nilikuwa nimemwambia.
Sasa mbona basi ukaniambia nikuje hapa because you told me kuwa nitakuja kwa sanitize na mpenzi wako huko.
Sasa si ndo nilikuwa sasa hiyo ndo point nilikuambia ukuje juu nilikuwa nataka unisaidie. Unajua najua kule anaishi kama hajahama bado. Nilikuwa nataka unisaidie.
Lakini the thing is, unajua sasa unajua I want you to be very genuine. Unajua sitaki vile umeanza kunikoroga na sijapenda kabisa because the first time you told me kuwa mpenzi wako nitakuja nimpate hapa airport na tumwambush tumfanyie ile kitu because we want to know kama anakupenda. Mbona hayuko hapa tena?
Aki unajua nilikuwa hata mimi na expect atakuwa hapa, but the fact that sijaweza kumpata mpaka saa hizi, hajashika simu zangu. Nilikuwa bado nataka ukuje ndo at least tukitoka hapa, the fact that sijampata, tunaweza enda tumtafute na wewe tuone kama tutampata.
Anyway, so nataka nikuulize.
Kama
Hebu niambie unaitwa nani, at least unajua nielezee na uniambie mpenzi wako anaitwa nani na vile mlikutana. Unajua hiyo ina sound better.
Mimi naitwa Mary na mpenzi wangu anaitwa Brian. Na ni Brayo na nampenda sana.
Brayo, Yobra.
Na tumekuwa fiti by the way, kwa sababu mimi ndo nitoke huko actually ni juu tulikuwa tumeachana. Alikuwa kuna time tulikuwa tuna date poa tu before. So alifika mahali akaanza kunipa stress, anakuja kwa nyumba anapiga kelele, mara saa zingine anakuja ananipiga. Alianza tu akachange out of blue, so mimi nikapata stress, nikaona tu hakuna haja nikae hapo na yeye, si tu niende tu nitafute greener pastures na mahali nitapata amani. Nyumbani nilienda actually, hata nikienda Saudi mimi sikuwa nataka kuenda na nirudi.
Walai.
Nilikuwa na stress. Nilikuwa niende na nitafute dona ni nini juu tulikuwa already tuko na mtoi na yeye.
Pole. Aya, mko na mtoi? Mtoi yako ana miaka ngapi?
Saizi ndo kanafika 6.
Oh wow. So
Kanafika 6. But nikikacha kalikuwa kadogo na niliona hakuna haja ati. Unajua huwezi enda job na mtoi kwa sababu niliacha mtoi nyumbani.
Oh, so hukuacha na babake?
Nilimwacha nyumbani. Mi nikasema kwanza niende nifanye job.
Okay.
Juu mimi aki nikitoka kula mu nilikuwa na stress. Nilikuwa na stress. Lakini at least
Kuna zile picha ulinitumia by the way, ulikuwa umekonda haki. But anyway, mazee.
si ni stress nilikuwa napitia.
Zile picha za kitambo ulinitumia by the way, ukiniexplain ukiniambia huyu ni mimi vile nilikuwa nimekonda nikifanya kazi by the way, ulikuwa umekonda kwa kweli hiyo time.
Na kushinda ukipigwa. Nilikuwa na stress lakini si unaona saizi nakaa vizuri ni do na God.
But right now naona uko sawa.
Na at least saizi naweza sema at least vitu ziko much better, si kama vile nikitoka huko vitu zilikuwa. Yeah, so saizi at least alafu so unaona si nimekuambia kwanza sijakumalizia story. So unaona yote yenye tuliachana na yeye, mi nikamavoid kabisa, nikamblock kila mahali nini nini juu ya story mingi. But alikuja akanitafuta after ka 3 months, tulikaa bila kuongeleshana na yeye for around 3 months. So alianza kunitafuta, kuna siku alinifikia na simu, I think ilikuwa ya beshte yake. But sasa the first day alinifikia na ilikuwa nikajua ni yeye na simu ya beshte yake, nikaanza kwanza kumuignore tena.
Aya.
Nilimuignore juu sasa nashinda na mtu mwenye amenipatia stress ya nini, but aliinsist akainsist akainsist for around 5 months. Okay, nilikuwa of course nakataa, but unajua deep down bado nampenda. Sasa vile
Yeah, sababu niko na mtoto wake ni nini?
niliona ako persistent na vile alikuwa anafanya, anashinda akinitafuta na nijulia hali nini nini. Nikaona the best thing kufanya ni kumpatia time. So nikampatia chance. So saizi at least kwa officially 3 years. Saizi at least sasa tuko poa.
I see.
Ah, Newton.
Mambo
Huyu ndio mpenzi wako?
Hapana, huyu ni bro.
Ah, ni aje bro?
poa sana. Kamera ni nini?
Hatuna ubaya bro.
Ah, wewe kwani hujui Lamu?
Ai,
Bro si huyu. Acha huyu ni Lamu. Mimi ndo nimewaleta hapa.
Mimi naitwa Lamonike bro. Mimi naitwa Lamonike na huwa nafanya loyalty. Uko na mpenzi kwanza?
ah,
Uko single? Uko aje? Maoni yake? Hadi umesahau kumpatia maua sababu uko excited.
ni yake.
Oh, asanti.
Eh,
Unaona ndo nilikuwa nakuja kumita. Hata kwanza nilikuwa nimesahau tutakutana na wewe hapa.
Acha akili yako imepotea kabisa.
Asanti. Oh.
Ah, but anyway, so bro, inakuaje?
niko poa.
Hata mimi niko fiti.
Karibu.
Unaweza msukumia kidogo ama nimshikilie kidogo?
Sasa nilikuwa dhani nimemaliza tufunge.
Mwishie. Anyway, tunaweza endelea kidogo tu.
Aha.
Tuone vile atoka. By the way, I'm really grateful by the way because unajua pia mimi ningefurahi sana yani mambo ikuwe vizuri. Bro, unataka kumsukumia?
Nitamsukumia.
Anyway, na feel like tunaweza simama kidogo tupige story because kuna story mingi sana ulikuwa unaniambia. So bro, unajua kabisa huyu, unajua mtoto huyu?
Eh, namfahamu.
Unamjua?
Ya ni niece wangu.
Ako kwenyu?
Eh.
Okay. Wow. So ni kadem.
Nikade mseka kwa 6.
Wow. Kako 6. Wow, that's so nice. So by the way, bro, mimi nataka tusaidiane hapa because unajua shemeji yako?
Shemeji namjua.
Unamjua? The last time ulikutana naye ni lini?
2 years ago, ama I think it was one year, one year and some months ago.
Okay.
Yeah.
So ile kukutana tu ghafla tu.
Ile hata ikuwa mambo mingi.
Okay. So, hebu nielezee sasa, unajua hujamalizia story by the way. So ulikuwa unasema eti ukaenda Gulf, sasa ndio hivyo mkakaa like 5 months, anakusumbua, mnasumbuana, akatafuta mpaka namba nyingine after kumblock.
Nikampe chance. After kumblock nikampatia chance, but sasa unajua ndo nimpatie chance, first of all ni juu ya vile alikuwa persistent na kunitafuta nini nini.
Yes.
Nikamwambia sasa officially tutarudi, though si haikuwa exactly 5 months, juu ndo sasa ikuwa officially officially sasa ya ukweli ilikuwa karibu hapo 7 months ikikaribia. Then so saizi naweza kusema officially tumekuwa pamoja for 3 years.
Mko pamoja, lakini sasa umesema like 2 days hamjaongeleshana kabisa completely.
Unajua nilimwambia nakuja. Nilimwambia nakuja ilikuwa ka juzi tu, nikamwambia nakuja.
Juzi juzi hivi tu.
Kumwambia nakuja hiyo siku akasema nini ameningoja nini, can't wait to see me. Then out of blues ameenda off for 2 good days. Na hiyo ndio kitu ilifanya nikuite juu nataka twende kama anaishi bado place anaishi.
Wa? So you know the place anaishi.
Najua kama hajahama, najua hiyo place bado.
Oh wow.
Twende tujue kwa nini aniongeleshi. Juu tu ni unajua nilikuwa najua tu the only time haizi ongea na mimi ni usiku peke yake.
So mtoi ako wapi? Huwa mlikuwa mnaongea na mtoi kwani?
Asi aliniambia mtoto yako kwa sister yake na sister yake kushago na ni mbali.
Oh, okay.
So singeweza ku access mtoi. So no wonder sijaweza kuongea na mtoto wangu bado.
Okay. Wa, sawa. So,
But kwanza sana sana nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua, nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoi mkuja.
Si alikuwa akuje, hata nilikuwa nimeongea na bro Newton wakikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay. Anyway, so for now, mimi by the way sitaki nipoteze muda mwingi sana because unajua pia kupoteza muda haina haja jamani. So
Nyumbani kuna mapochopocho na mgoja.
Haki,
lakini sasa huyu Mary ako na stress, anasema lazima angalie kama mpenzi wake yupo.
Lazima kwanza.
Because unajua pia that's like blackmailing you na labda mmekuwa mmeinvest in a way.
Alafu unajua hiyo ni strange juu tumekuwa poa. So tulikuwa poa kabisa until hiyo time juzi nikamwambia akaenda mute kabisa. Hata nikitry kumfikia siwezi mfikia, and that's why nilikuwa najua tukiwa naye at least najua tutampata rahisi.
We. Itakuwa easy.
Ya juu of course I expect nitaenda huko.
Okay, so that's nice baze. So bro, itabidi tushirikiane kwa hili jambo because unajua pia uwe ni dada ni brother yake. So itakuwa ni vizuri zaidi tuweze kufuatilia, tuweze kujua vile mambo yanakuwa. For now, what I say is bye bye till next time ili tuweze kufuatilia kiundani na singetaka tupoteze muda wote maana unajua pia Mary angetamani sana kuona mtoto wake, kana mtoto wake aone mpenzi wake ambaye anahisi kuwa anampenda kiukweli na yuko sana ndani ya moyo wake. Na kwa kweli hata kama mambo mengi yamehappen, sometimes watu wanakosana, watu rudiana. So hicho ndio kitu ambacho kilihappen kwa Mary na tunazidi kufuatilia kiundani zaidi tujue kabisa mambo inakuwaje, because mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa watu wamependana, watu wenye mahusiano mazuri ambayo yako very healthy. Mary, thank you for trusting me. Maana watu wengi sana wanafanya loyalty test but you decided to choose me by the way.
Yes, nimekufuatilia na unafanya kazi fiti, that's why nimekutrust.
Oh, asante. Aya, asante. So nashukuru sana by the way na nitazidi kufuatilia zaidi na bro, asante kwa kuja mazee kuonyesha upendo wa dadako. That's what matters most. Unajua familia matters, family first, ndio?
Yeah, family, family first.
Yeah, sure. So for now what I'll say is bye bye till next time. Tuende sasa, tuende tuangalie vile mazee atashughulika ni nini na kila kitu kiwe sawa, si ndio?
Yeah. Sawa.
Haya mazee, nitawasaidia.